Kilimo cha kabeji ni kati ya kilimo ambacho wakulima huwa wanapata faida tele.
Yani maneno. Naona vile ilikuwa.
Mkulima mmoja kutoka kaunti ya Machakos akisifia kilimo hichi ambacho ni kati ya kilimo ambacho ni rahisi sana kulima, kwani gharama yake haiko juu ikilinganishwa na kulima aina nyingine ya mmea. Inatazamiwa kuwa mbegu za kabeji si ghali mno ikiuzwa kati ya shilingi 200 na 1,000.
Ni mmea mwingine ambao mkulima wa kawaida yule wa chini kabisa anaweza kulima. Hata mbegu za cabbage ni the cheapest. Ukiwa na shilingi 200, 300 mpaka 1000 unaweza pata the best F1. Like mimi nalimanga Gloria F1. I like it very much kwa sababu ni iko na uzito na ukizingatia na haiharibikangi haraka.
Kabeji pia inaaminika kuwa huwa inakomaa kwa muda wa miezi 3. Akisifia kilimo hiki kwani baada ya miezi 3 tu mkulima anaweza pata kipato kingi, japo ikilingana na idadi ya kabeji ambazo moja amelima.
Inachukuanga only 3 months na unapata pesa na haina gharama kama hii mimea ingine. After 3 months tuseme umelima, nalimanga between 2000 to 4000 plants. Kwa hivyo mimi ile hesabu nafanyanga ya cabbage ni nipate 40 shillings each. Kwa hivyo nikilima 40 times 4000, sasa hapo hesabu hizo pesa within 3 months hiyo pesa napata straight, na sana sana nauzanga, naenda ninauza na 40.
Na ili kuhakikisha kabeji zinakomaa vilivyo, mkulima ameshauriwa kuzingatia sana kunyunyizia maji. Mkulima huyu kutoka kaunti ya Machakos akisema huwa ananyunyizia kabeji zake maji mara 3 kwa wiki. Pia ina haja kuzingatia kunyunyizia dawa kabeji ili kuzikinga kutokana na athari ya magonjwa mengi.
Maji napenda maji sana cabbage. Cabbage napenda maji zaidi. Kwa hivyo bila maji huwezi lima cabbage. Na nyunyizia cabbage maji 3 times per week. 3 times per week. Ya ndawa na fruta once per week. Lakini zikikomaa sasa hapo unatakiwa kutumia dawa ya kuzuia, ile dawa ambayo ni touch.
Zablon Macharia, Undugu TV.